Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha leo ambacho leo ni siku nyingine. Kama siku mbili zilizopita tulikuwa tuna kipindi hichi bado, na tulikuwa tunaongelea kuhusu swala la taifa la Israeli ambako mchungaji alilifafanua zaidi, lakini hatukuweza kumaliza, na ndio kwa sasa hivi tuko hapa tena kumalizia ambako tuliishia kwenye taifa la Israeli walipoenda tena utumwani kwa mara ya pili, na ilikuwaje sasa baada tena ya kwenda utumwani, hapo ndo hatujui, inabidi tena mchungaji atuelezee zaidi, na ndo maana tuko naye tena hapa. Mchungaji, karibu sana, tunaweza tukaendelea.
Asante sana. Jina langu ni Emmanuel Tambwe, mchungaji wa kanisa la Jesus is People Ministry. Nimefurahi kuwa nanyi tena kwenye kipindi hichi, vipindi hivi vya mafundisho, na lengo ni moja tu, kujifunza neno la Mungu. Amen.
Amen. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, naomba tumpe sikio zaidi mchungaji kwa sababu anafafanua hili swala, kwa sababu ni swala ambalo lipo deep sana na lina mambo mengi. Kwa hiyo huo utata ambao uliopo huko mtaani inabidi tuumalize, angalau Wakristo waweze kuelewa zaidi na tuweze kujua kuhusiana na taifa la Israeli kwa undani zaidi hadi hapo Yesu alipopatikana sasa. Kwa hiyo hii session ya pili ndio inaonyesha zaidi sana jinsi gani mpaka Yesu akapatikana na jinsi gani taifa la Israeli lilirudi tena kutoka utumwani tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo atatuelezea zaidi. Mchungaji, uwanja ni wako sasa hivi. Karibu tuelezee tulipoishia. Nafikiri unakumbuka tuliishia wapi. Kwa hiyo tunaweza tukakusikiliza zaidi kwa sasa hivi.
Ya, asante sana, nashukuru. Nashukuru ndugu yangu JK. Bwana akubariki.
Amen, amen.
Ya, kipindi cha kwanza tuliishia pale ambapo wana wa Israeli walijikuta tena wako utumwani baada ya kuwa wamemkosea Mungu.
Ndio.
Falme zote mbili, ufalme wa Yuda makabila mawili na ufalme wa Samaria makabila 10, walimkosea Mungu na Mungu akaruhusu maadui kuja kuwachukua. Ndivyo Mungu alikuwa anafanya. Na tukasema kwamba taifa la ufalme wa Samaria walikwenda utumwani tena mwaka wa 722, na ufalme wa Yuda walikuja kuchukuliwa mara tatu na mfalme Nebukadneza ya mwaka wa 606, mwaka wa 597, mwaka wa 586.
Nitakuomba upandishe sauti kidogo maana
Ya mwaka wa 586. Kwa hiyo hapo tukajikuta tena Israeli yote imerudi utumwani, isipokuwa hawakurudi Misri. Wakati huo Misri ilikuwa imeshaanguka, dola ya Misri. Yeah, walikuwa wameenda kwingine. Sasa tutaongelea leo walirudije, na hapa ndo kuna Mungu, tutafika mpaka kwa Yesu.
Ndio.
Lakini kipindi hichi cha wana wa Israeli kurudi tena Kanaani, ambao ni Israeli ya leo ama Jerusalem, inahusiana pia na yale majuma 70 ya Danieli ambayo Mungu akitupatia kibali, mtumishi wa Mungu, tutakuja siku moja kuiongelea majuma 70, very very important.
Ndio.
Tunaanza Waisraeli walipokwenda utumwani kwa mara ya mwisho mwaka wa 586, mfalme Nebukadneza, walikwenda Babeli.
Babeli.
Walikaa Babeli si miaka yote hiyo, lakini Babeli nayo ilipigwa.
Na nani?
Babeli nayo ilipigwa na Wamedi na Wajemi ambao ni Irani ya sasa hivi. Hii Irani hii. Ndio maana nimekuambia tunarudi kwenye vile vyombo kule vya hekalu. Ilipigwa kwa sababu ya vile vyombo. Nebukadneza alipopeleka vyombo vya Mungu Babeli, Nebukadneza alikufa. Mjukuu wake Belteshazzar akaanza kutawala.
Ndio.
Kumbuka Waisraeli sasa hiyo wako huko, aliyewapeleka amekufa, ambao ni Nebukadneza. Na Belteshazzar ambaye alikuwa ni mjukuu, sio mtoto, ni mjukuu wa Nebukadneza.
Ndio.
Baada ya Nebukadneza kufa alitawala.
Ndio.
Alipotawala, makosa alifanya, alichukua vile vyombo vya hekalu ambapo Nebukadneza alitoka navyo kule Jerusalem mwaka wa 586, akavitumia kufanya nao starehe ya kunywa. Akiwa anavitumia, Mungu akakasirika. Alipokasirika usiku ule ule, usiku ule ule Mungu akakasirika kuvitumia vyombo vya kwenye hekalu kufanyia starehe. Usiku ule ule Mfalme Dario wa Uajemi akaja akaipiga Babeli, Babeli ikaanguka.
Ikaanguka.
Wale wana wa Israeli waliokuwa pale Babeli wakajikuta wako mikononi mwa Wamedi na Wajemi. Umeelewa sasa hivi?
Ni kama vile mimi nimetekwa na wewe na wewe unapigwa na mtu, mimi nakuwa mtumwa tena wa yule mtu, sio wewe.
Ah, okay.
Umeelewa?
Mm.
Yeah. Sasa walipotawaliwa na Wamedi na Wajemi, wana wa Israeli,
Mm. Mm.
Mungu alikuwa tayari ameongea miaka 200 kabla kwamba kutakuja kiongozi ambaye huyo kiongozi akija atakuja kuwapatia ruhusa warudi tena.
Mm. Mhm.
Wapi? Yerusalemu.
Yerusalemu.
Sasa kitabu cha nabii Isaya sura ya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Mungu anaongea kuhusu mtumishi wake Koreshi.
Mm. Mm. Koresh.
Koreshi. Huyu Koreshi ambaye Mungu anamuongelea miaka 200 kabla hajazaliwa ni Mwamedi kule ambako Waisraeli wapo.
Mm. Mm.
Lakini Mungu alikuwa anamuongelea kwamba pamoja na kwamba huyu Koreshi ni Mwamedi, ataenda kutawala, lakini huyu ndiye atawapatia ruhusa.
Mm. Mm.
Koreshi ametabiriwa miaka 200 kabla hajazaliwa kwamba kuna mfalme anaitwa Koreshi atazaliwa, ataenda kutawala, na huyu ndiye atafanya nini?
Ambaye
Atawaruhusu nani? Waisraeli, kabla hata Israeli hawajaenda kule.
miaka 200 Miaka 200 kabla hajazaliwa.
Kabla. Kitabu cha nabii Isaya sura ya 45 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mtazamaji, kuna watu wamemeza Biblia. Tuendelee.
Sasa Koreshi alipozaliwa, Koreshi mfalme wa Uamedi, ndio hii Irani, na nitaongelea kidogo.
Mm.
Hii Irani ilishaanguka, hakuna kitu inaweza kufanya, ilishaangukaga.
Mm. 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 Miaka mingi nyuma. Mm.
Ni hivi, katika tawala zote za dunia, kuanzia tangu dunia ilipoanza, Mungu anaweka taifa moja kuwa na nguvu kushinda taifa lingine.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana kuna wakati Misri ilikuwa juu ikaisha, Babeli ikaja juu ikaisha, hata Wamedi wakaja juu wakaisha.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ndio inakuaga. Kwa hiyo hata kwenye dunia hii kuna taifa Mungu analiwekaga juu
Mm. Mhm.
miaka yote, hata kivita, kiuchumi inakuaga hivyo.
Mm.
Kwa hiyo Koreshi alipozaliwa akaanza kutawala. Koreshi alikuwa ni mfalme wa Wamedi na Wajemi ambaye alianza kutawala mwaka wa 559 kabla ya Yesu.
Mm. Okay.
Amekuja sasa Koreshi, yule ambaye alikuwa ametabiriwa na Mungu.
Mm. Okay.
Ameanza kutawala mwaka wa 559.
Kabla ya Yesu.
Hiyo ni miaka ya kabla ya Yesu. Ndio tutakuja mpaka kwenye Yesu sasa.
Mm.
Sasa ilipofika mwaka wa 536 Koreshi akatoa ruhusa kwamba Waisraeli waende kwao wajenge hekalu na warudi.
Mm. Okay.
Kumbuka ile Israeli ambayo ilikwenda Samaria mwaka wa 722 na mfalme Sargoni wa pili, walijikuta tena watu wamekuwa pamoja na makabila mawili, walikutana kule wakawa pamoja
Mm. Mm. Okay. Ikarudi tena kwa mataifa 12 tena.
pamoja kama kule Misri.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ilipofika mwaka wa 536 mfalme Koreshi wa Uamedi na Wajemi akatoa ruhusa Waisraeli waende kwao, sio kwenda tu, wakajenge hekalu na warudi kwao.
Mm.
Sasa kuna vitu alifanya. Kitu cha kwanza, alitoa pesa, alitoa resources za kuhakikisha hekalu linajengwa lote.
Mm.
Kwa hiyo Waisraeli wakaenda wakachagua watu miongoni mwao waende kujenga lile hekalu la Sulemani.
Mm. Ndio.
Ndipo wakamchagua Zerubabeli kiongozi, kama kiongozi wao.
Zerubabeli.
Zerubabeli. Zerubabeli huyu yeye akaenda kule Yerusalemu, hekalu likaanza kufanya nini? Kujengwa. Kumbuka Koreshi ndiye ametoa ruhusa.
Mm.
Lakini kwa sababu ya upinzani ulikuwa ni mkali sana, hawakuweza kujenga lile hekalu. Waliishia kujenga msingi tu, na hekalu likasimama kwa muda wa miaka 20. Kwa hiyo hata kama Koreshi alitoa ruhusa, huko Yerusalemu upinzani ulikuwa ni mkubwa, walifanikiwa kujenga tu msingi na hekalu likasimama kwa miaka 20.
Mm. Mm. Mm.
Koreshi akafa mwaka wa 530.
Koreshi akafa.
Akafa.
Mm.
Alipokufa, sawa, alipokufa Akatawala mtawala anaitwa Dario, mfalme Dario. Dario alipoanza kutawala, sawa, acha niangalie hapo. Dario alipoanza kutawala, alianza kutawala mwaka wa 522 mpaka mwaka wa 486. Lakini Dario huyu ilipofika mwaka wa 515 akasema lile hekalu ambalo Koreshi alikuwa ameanzisha likasimama, naomba muende mmalizie. Kwa sababu hata kama Koreshi aliwapatia wana wa Israeli ruhusa warudi, hawakurudi wote pamoja. Walianza kurudi kidogo kidogo. Wakati wa Koreshi walirudi kidogo. Koreshi akafa, hekalu alikujengwa. Wakati wa Dario na yeye Dario akasema hapana, nendeni mkaendeleze nini lile hekalu ambalo Koreshi aliacha alijamalizia. Ndio Ezra na Nehemia wakaenda na wengine ndio wakalijenga, ndio likawa limeisha. Mwaka wa 515 Mfalme Dario akiwa ni mfalme wa Wamedi na Wajemi, ndipo hekalu likamalizika kufanya nini?
Kujengwa.
Kujengwa. Baada ya Koreshi, Dario akamalizia. Koreshi alianza, aliyemfuata akafanya nini? Akamalizia.
Sasa mimi nina swali. Haya mambo yote yameandikwa kwenye Biblia ama kuna sehemu zingine unapata research ya kujua mpaka hizi tarehe na vinginevyo?
Haya mambo yote yako kwenye Biblia.
Hadi tarehe zote hizi.
Ya, lakini kuna vitu vingi hapo vipate mpaka wa shule sasa.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
So swala tu utaenda Google usearch na utaweza kusoma vitu vyote hizi hadi ni mpaka uwe kwenye shule ya theology na iwe shule nzuri ya Kipentekoste, kwa sababu hata hivi mimi nafupisha, naweza nikakwambia na tarehe na saa.
Maana hizo tarehe.
Sasa nikisema hivi vyote watu watachanganyikiwa, kwa sababu Biblia mara nyingi haisemi miaka sana.
Umekosa la kusema.
Kwa ili ujue ya mambo sasa mpaka uende shule. Yeah, kwa sababu kushika nao sio rahisi.
Sio rahisi kweli.
Unaona? Ya, kwa hiyo hekalu likamalizika kujenga mwaka wa 515, mfalme akiwa Dario. Dario akafa. Waisraeli wakawa wamerudi, lakini sio wote, kidogo. Asilimia kubwa walirudi. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wamerudi na hekalu limejengwa, ule mji kwa sababu ulikuwa ni mji mkubwa, kuna vitu vilikuwa vijakawa sawa, miundombinu nini, mnajua tena. Lakini pamoja na hivyo, kumbuka Nebukadneza pia wakati amekwenda kubomoa hekalu mwaka wa 586 alibomoa na ukuta, kwa sababu Yerusalemu ilikuwa imezungushwa ukuta, ukavunjwa ule ukuta. Kwa hiyo sasa baada ya Dario kufa, hekalu limejengwa. Sasa hili hekalu ni hekalu la pili na sio hekalu la Sulemani, inaitwa hekalu la Zerubabeli. Kuna watu wengi sana walimu wanachanganya, wanafikiri hili hekalu ni la nani? La Sulemani.
Sulemani lilivunjwa na Nebukadnezar.
Hekalu la Sulemani lilivunjwa na Nebukadneza. Hili la pili ni hekalu la nani? La Zerubabeli. Yeah. Wengine wanasema wao ni hekalu, no, ni Zerubabeli. Unaelewa sasa hapo? Dario akafa, hekalu likamalizika. Kukaja mfalme mwingine anaitwa Longimanus Artashasta.
Mpenzi mtazamaji, naomba uelewe haya majina. Mengine ndo nayasikia kwa mara ya kwanza, mara yake kidogo this is so deep.
Longimanus.
Hilo jina nani tena? Le?
Baada ya Dario kufa na akaacha kumalizia hekalu, kukaja mfalme mwingine anaitwa Longimanus.
Naomba mniambie hapo kwenye comment kama mshaga alisikia hili jina ama hapana. Kivyangu mimi hii ndo mara ya kwanza kusikia hili jina Longimanus.
Yeah. Sasa huyu Longimanus ni mtoto, ili watu waelewe, ni mtoto wa mfalme Asuero. Mfalme Asuero ndiye alikuwa mme wa Esther. Unamjua Esther?
Mbona kama majina ya Kibembe? Anyway, tuendelee.
Kwa hiyo huyu Longimanus ama Artashasta alikuwa ni mtoto wa mfalme Asuero. Mfalme Asuero ndio mme wa, unajua story ya Esther?
Yes.
Yeah, sasa yule mme wa Esther, huyu Longimanus ni mtoto wake. Alafu huyu, unaelewa sasa?
Kwa hiyo sasa
Hiyo ilikuwa ni by the way, tuendelee na historia ya watu wa Israeli.
baada ya mfalme Dario kufa, hata Dario wako wengi. Baada ya Dario kufa amejenga hekalu, akatawala Longimanus. Longimanus ndio akatoa tamko. Akasema sasa, akamtuma Ezra na Nehemia waende Yerusalemu wahakikishe ukuta umejengwa na kila kitu kimerudi kama kilivyokuwa zamani. Ndio Ezra na Nehemia wakaenda Yerusalemu, ukuta ukajengwa, kila kitu na serikali ikatengenezwa, kila kitu kikarudi vile kilivyokuwa. Wana wa Israeli wakajikuta wamerudi wapi? Kwao.
Kwao.
Na baadaye Longimanus pale mwaka wa 457, baada ya kila kitu kukamilika, ndio wakajikuta wapi? Wakajikuta sana wamerudi kwao, Israeli. Tunaposema Israeli tunamaanisha Yerusalemu. Unaelewa sasa hapo?
Tunaposema Israeli tunamaanisha Yerusalemu.
Yerusalemu,
Okay.
mji mkuu ule ambao unagombaniwa. Na mahali ambapo kulikuwa lile hekalu la Sulemani, ndio kuna ule msikiti wa Waislamu umejengwa pale.
Ndio.
Ile ni hekalu la pili, kumbuka, limejengwa. Wamerudi kwao mpaka mwaka wa 457 kabla ya Yesu, wakajikuta wamerudi, kila kitu kimerudi, hekalu limejengwa, ukuta umejengwa, wamekaa.
Lakini unasema kwenye kulikuwa hilo hekalu ndo kuna msikiti ambao
Hekalu hapo bado, huo msikiti bado ndio nakuja sasa huko.
Oh, okay.
Hekalu la pili limejengwa pale pale ambapo lile hekalu la kwanza kama ilifanya nini, lilikuwa limejengwa mpaka mwaka wa 457 kwa tamko la mfalme Longimanus, kila kitu kilikuwa kimerudi, wakarudi tena.
Ilikuwa limejaa.
Sasa waliporudi kule Yerusalemu, ilipofika mwaka wa 63, mwaka wa 63, unasikia? Jemedari Pompey Mrumi, hapo ndio utawala wa Rumi ulianza kutawala. Pompey Mrumi, huu mwaka wa 63 ni kabla ya Yesu, ndio tunaelekea sasa hapo Yesu kuja, anataka kuja hapo. Huyu jemedari Pompey alikwenda Yerusalemu akalipiga lile hekalu, lile hekalu la pili. Alivyolipiga lile hekalu, lakini halikuanguka, liliharibika. Kwa hiyo wakaanza kuwatawala Waisraeli, wakaanza kutawaliwa na Warumi, lakini safari hii hawakuondoka, walitawaliwa wakiwa pale Rumi. Umeelewa hapo hivyo?
Okay.
Baada ya wenyewe kurudi tena, mfalme wa Rumi akaenda Yerusalemu akalipiga lile hekalu, akaliangusha, akaliharibu. Alafu baadaye wakaanza kutawaliwa na Warumi wakiwa pale pale kwao. Ikaenda hivyo sasa wale Warumi walichofanya wakamleta kiongozi mmoja pale Yerusalemu anaitwa Herode.
Okay.
Unaona?
Okay.
Herode akaanza kutawala pale Yerusalemu. Hakuwa Mrumi, walimchukua tu lakini hakuwa Mrumi. Herode hakuwa Mrumi. Herode akaanza kutawala pale pale Yerusalemu. Alivyoanza kutawala ndio akaanza kurekebisha lile hekalu.
Hekalu.
Akaanza
Kulirekebisha.
kulirekebisha kuanzia mwaka wa 20 kabla ya Yesu. Kulirekebisha, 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 ikaenda ikaenda mpaka miaka ikafika 0. Umeelewa?
Mhm.
Yesu akazaliwa.
Akazaliwa. Mhm.
Yesu amezaliwa kama mwaka mmoja kabla ya 0, akazaliwa.
Mm.
Sasa Yesu alipozaliwa kalenda ikachange.
Mhm.
Miaka ikaanza kawaida kuja chini kwenda juu.
Panda juu.
Kwa hiyo huyu Herode, the great Herode wa kwanza kabisa ambaye Warumi walimweka pale, ndiye alianza kulitengeneza lile hekalu kwa muda wa miaka mingi sana, kama 20 hivi.
Mhm.
Akalitengeneza mpaka miaka ile ikafika 0.
Mm.
Yesu akafanya nini? Akazaliwa.
Akazaliwa.
Yesu alipozaliwa tena tukaanza moja sasa kwenda juu.
Mm. Mm.
Ilipofika mwaka wa 26 baada ya Yesu sasa, kwa tunaanza juu sasa, ndipo Yesu akaliongelea ile hekalu kwa mara ya kwanza.
Mhm. Mm. Mm.
Akaliongelea ile hekalu. Ukisoma kile kitabu cha nafikiri cha Luka, akaliongelea ile hekalu.
Mm.
Sasa Yesu alipozaliwa, alizaliwa Israeli ikiwa chini ya Warumi.
Okay.
Umeona?
Okay.
Yesu alipozaliwa, akazaliwa, akakua, alipokuwa
Mm.
akasulubiwa,
Mm.
akateswa. Sasa kabla Yesu, sikiliza sasa hii.
Mm.
Kabla Yesu hajasulubiwa
Mm.
na kabla Yesu hajafa, unasikia?
Mm. Mm.
Akatabiri tena Yesu.
Mm.
Akasema kwamba hili hekalu ambalo liko Yerusalemu,
Mm.
watakuja watu watalibomoa.
Mhm. Mhm.
Kitabu cha Danieli kimeongelea kuhusu hilo, kitabu cha Luka kimeongelea hivi, kitabu cha Mathayo. Ukisoma Danieli 9:26, ukisoma Luka 19:41 mpaka 44, ukisoma Mathayo 24 1 mpaka 3 na Luka 21 mpaka Luka 21:24. Yesu amezaliwa sasa.
Mhm.
Hekalu lipo, limejengwa.
Mhm.
Yesu ameanza Injili.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Myahudi huyu ambaye wengi walimkataa, wachache walimkubali.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini kabla hajafa akaacha ametabiri kwamba lile hekalu la pili lile la Zerubabeli litabomolewa.
Mhm. Mhm. Okay.
Yesu akafa. Alikufa Yesu mwaka wa 30, akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa, akaenda.
Ndio. Mhm. Mm. Mhm.
Sisi mataifa tukapata nini? Neema hiyo.
Mm.
Sasa baada ya Yesu kufa na kufufuka na kupaa, ilipofika mwaka wa 70, ndio maana nawaambia watu hili taifa ni taifa la ajabu sana.
Mm.
Nitakwenda kuongelea zaidi kule mwisho. Hili taifa la Israeli ni taifa la ajabu sana.
Mm.
Kwa sababu ni taifa ambalo hakuna taifa lolote limewahi kupitia hii.
Mm.
Tanzania walipopata uhuru walipata uhuru forever. Hakuna siku ambayo Tanzania tena walichukuliwa kwanza wakaenda nchi nyingine.
Mhm.
Kongo ni hivyo hivyo.
Mhm.
Kuna siku tena Kongo ilichukuliwa.
Mm.
Ni ile fujo tu kidogo kidogo tu, hiyo sio siasa, sio ni kawaida.
Mm.
Ilipofika mwaka wa 70 tena baada ya Yesu kupaa, mwaka wa 70,
Mm.
Jemedari Tito akaja Yerusalemu, Mrumi, akaipiga lile hekalu akalibomoa lote.
Mhm. Okay. Jemedari Tito. Mm.
Alipolibomoa mwaka wa 70 ndio mwaka ambao haujawahi kutokea kwa dunia ya Israeli.
Mm.
Watu walikufa kama ndege. Mifereji ya maji ilikuwa inapitisha damu za watu.
Ilivuja damu. Mm.
Watu walikufa sana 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 mwaka wa 70. Kuanzia mwaka wa 70 huo Israeli ikatawanyika.
Mm.
Sio kuchukuliwa mateka, wakatawanyika wakapotea.
Mm. Okay.
Kwa mara ya tatu hiyo.
Mwaka wa 70. Mm.
Sasa ile mara ya kwanza walikuwa wanachukuliwa mateka, hii walitawanyika. Kuanzia mwaka wa 70 wakapotea, wakapotea, hawakuonekana tena, hawakujulikana wako wapi.
Mm.
Waisraeli wakapotea Yerusalemu, kukawa hakuna Waisraeli, hakuna Wayahudi, wamepotea dunia nzima.
Yaani wakapotea yani.
Swali kabisa, walitawanyika.
Kwa hiyo ina maana walitawanyika wakaenda kwenye mataifa mengine.
Tawanyika, tawanyika, tawanyika.
Mm. Mm.
Kuanzia mwaka wa 70 mpaka mwaka 1948.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Israeli imepotea kwa muda wa miaka 1000, acha niangalie hapa.
Kwa miaka.
Kwa muda wa miaka karibia 1878 haipo.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho wanahistoria, wanajiografia, wanasayansi walichanganikiwa.
Mm.
Taifa kupotea duniani kuanzia mwaka wa 70 mpaka mwaka 1948. Piga mahesabu hapo, ni miaka mingapi? Kuanzia mwaka 1000 ni miaka 1878.
Mm. Mtazamaji, na wewe unaweza ukapiga hesabu ukaangalia ni miaka mingapi hiyo ambayo taifa la Israeli lilipotea ama lilitawanyika. Na sasa nataka tuelewe sasa ilikuwaje tena ndo tena likaja tena kupatikana.
Ndio hapo sasa.
Mhm.
Ndio kitu ambacho kimeacha watu midomo wazi.
Mm.
Lakini Mungu alikuwa ameshaongea kwamba hawa watu watatawanyika tena.
Mm.
Lakini tena atafanya nini? Atawaleta. Kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Danieli kama cha Luka, ndio hivyo vitabu ambavyo nimetaja hapo, Mungu anaongelea kuhusu hilo tukio. Sasa ilipotawanyika mwaka wa 70, mwaka wa 70 likapotea.
Wakati huo superpower ilikuwa ni England, Uingereza. Ilikuwa sio Marekani. Ilikuwa ni England. Ilipofika mwaka 1948, Umoja wa Mataifa, ndio Umoja wa Mataifa wakasema lazima Waisraeli warudi tena kwao. Sasa wako wapi? Ni kitu ambacho hakiwezekani, kama vile Kongo watu wasambaane kwa miaka 1878. Alafu tena mnarudije? Wewe unamrudishaje mtu ambaye amepotea mwaka 1848?
Mtu ameshakuwa kwingine.
Alafu kumbuka Israeli sio taifa kubwa. Ni taifa ndogo. Sio kama vile ni Kongo tuna makabila sijui 450, Tanzania sijui makabila sijui 150 sijui Nigeria ndio usiseme ni taifa kubwa. Israeli ni taifa kadogo. Kadogo hivi. Sio kubwa. Ni kubwa kwa eneo lakini population is not big. Kwa hiyo UN ndo wakatangaza mwaka 1948. Hiyo ni baada ya Yesu, kwamba taifa la Israeli lirudi kwao. Ndio wakaanza kukusanywa. Wakapatikana watu 600,000. Wengi walikuwa Ujerumani huko. Watu 600,000 walipokusanywa ndo wakachukuliwa wakapelekwa wapi? Tena Israel.
Tena Israel.
Mwaka 1948. Unaelewa hapo hivyo?
Interesting.
Yesu hapa sasa amekwisha, ameshakufa, ameshaenda.
Hiyo ni ishapita.
Yeah. Sasa walipokwenda mwaka 1948 kule, Waarabu wakakasirika. Waarabu wakakasirika. Misri na nchi zingine za Kiarabu mbili zikakutanika pamoja, wakaenda kuipiga, wakasema hatuwezi kukubali kwa sababu hawa watu hapa ni kwetu. Sasa kabla tujaendelea, wakati Israeli mwaka wa 70 hekalu limebomolewa, wakawa wamesambaa, wakiwa hawapo kwa miaka 1878 ndio walikwenda kujenga ule msikiti ile sehemu. Waislamu, Islamic, wakaenda kukaa Yerusalemu, wakaenda kujenga ule msikiti ambao uko pale Yerusalemu.
Okay. Okay.
Unaona sasa, kwa sababu waliondoka muda mrefu
Yaani kulikuwa kuna gap kubwa sana hapo.
kubwa, miaka hivi ni vizazi na vizazi, ndo wakapata nafasi ya kujenga nini? Ule msikiti pale Jerusalem.
Ule msikiti.
Na ndio maana hata leo Tel Aviv ndio makao makuu ya Israeli kulingana na UN. Lakini Trump alikataa hiyo, akasema tena warudi Yerusalemu kama ndio jiji lao kubwa. Kwa sababu ile Yerusalemu hakutaka kuweka kuwa jiji kubwa kwa sababu ilikuwa inagombaniwa Palestina wa Israeli. Lakini baadaye walirudi pale ndio makao makuu.
Okay.
Unaelewa hapo hivyo? Kwa sasa mwaka huo wa 1948 baada ya wao kurudi watu 600,000, mataifa mawili makubwa Misri, wakati huo Misri ilikuwa na nguvu sana, na mataifa mengine mawili ya Kiarabu wakachanganyika, wakaenda kuipiga Israel.
Kweli.
Si taifa changa, watu 600,000, lakini wakapigwa.
Okay.
Wakafanya nini? Wakapigwa. Wakaenda kujipanga miaka 10 karibia 8. Misri tena na mataifa mengine 8 ya Kiarabu wakakusanyika, ndio ile vita ya siku 6. Kama unasaga vita ya siku 6. Wakaenda kuipiga Israel tena wakapigwa. Kwa hiyo namaanisha nini? Namaanisha kwamba kuanzia pale ambapo Mfalme Koreshi alitoa ruhusa wa Israeli warudi kwao, baadaye Mfalme Dario akaja akamalizia hekalu, wakarudi. Mfalme Longimanus akaja akasema kila kitu kirudishwe, ukuta ukajengwa, wakarudi wote. Mwaka wa 70 ndo wakapigwa, wakatawanyika. Hakuna historia yoyote ambayo imevunja rekodi kama taifa kutawanyika kwa muda wa miaka 1878, tena taifa dogo, alafu baada ya miaka yote tena wakutanike wawe nchi, haipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeacha historia. Na haya mambo naongea sio kwamba yako college kwa kwamba mimi nasomea, ni mambo yako kwenye Biblia. Ndio lile andiko kama Wakristo wanasikiliza la mifupa mikavu.
Okay.
Mungu anasema mifupa mikavu nitaikusanya pamoja.
Nitaikusanya pamoja.
Alikuwa anaongelea taifa la Israeli kurudi tena baada ya lile pigo la mwaka wa 70.
Wow. Very powerful. Very powerful.
So unaona historia vile ilivyo. Kwa hiyo sasa sisi wale Wayahudi hawamwamini Yesu kwa sababu wenyewe wanasema mfalme wao hawezi kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe.
It's very deep.
Lakini sisi Wakristo, damu ya Yesu ndio imetufanya sisi kuwa wana wa Ibrahim.
Okay.
Imetufanya sisi kuwa Wakristo kwa sababu hakuna Wakristo bila Yesu.
Mhm.
Na Yesu ni Myahudi. Na hili taifa kama lilianzishwa kwa makusudi, kwa sababu ya nani?
Mhm.
Ya Masia.
Ya Masia.
Kwa lazima tujue historia yake, kwa sababu huko ndio kulitokea yule ambaye sisi alituunganisha na kizazi cha Ibrahim kwa imani.
Mm. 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 Kwa imani. Okay.
Jambo lingine la mwisho, hii Irani unayoisikia, Irani ilishaanguka.
Mm. Mm. Mm.
Hawa Irani ndio ule wa Medi na Wajemi ambao wao walichukua. Siku nyingine nikija nitakupatia falme 8 za dunia ambazo zilitawala.
Mm.
Walianza wa Misri ikaanguka, ikaja Ashuru ikaanguka, ikaja Babeli ikaanguka, wakaja wa Medi na Wajemi ndio Irani ikaanguka, wakaja wa Yunani wakaanguka, wakaja wa Romani wakaanguka.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hii Misri, hii Irani unayoisikia wanapigana na Israeli ni ile Irani kwa sababu ni nchi tu ipo, lakini ilishaangukaga na hakuna kitu itafanya.
Miaka mingi nyuma.
Vita ambavyo vinakuja huko mbeleni, Irani haimo. Kuna mataifa ambayo Biblia imeyatamka kama vile Gog,
Mm.
wapi kule Gog huko Putin ni wapi?
Mm, nani Iraq,
Russia.
Russia.
Hayo ndo mataifa ambayo Biblia imeyatamka huko mbele yatakuja kupigana na Israel kibibilia. Lakini hii nini? Hii sijui nani hawa Irani walishaanguka miaka mingi, ni taifa lishaanguka, alipo tena, ni taifa tu lipo kwa sababu wana uhuru wao, lakini haliwezi kufanya kitu chochote.
Iran. Mm. Mm. Mm.
Sasa next time tukija hapa tutakuja kuongelea, kwa tumemalizia hapa, tutakuja kuongelea kuhusu majuma 70 ya Daniel.
Mm. Mhm. Mhm.
Na hayo majuma 70 ndio hichi kipindi tulicho nacho. Niliwahi kufunza kanisani. Ndio hichi kipindi tulicho nacho ni kipindi cha neema. Alafu utaniandalia kipindi kingine, nitakuja kuongea kuhusu
Mm.
mataifa 8 yaliyotawala dunia.
Mhm.
Lakini pia ndani ya hicho kipindi cha mataifa 8 nitataka niongelee sasa kwa nini wanagombania wote ile ardhi.
Okay. Kwa hiyo kuna siri nyingine hapo kwa nini wanagombania.
Yes.
Okay.
Yeah. Kwa sababu kuanzia Putin, Waarabu,
Hapo nimekuelewa. Mm. Mm.
Waisraeli wote ni tumbo hiyo,
Moja eh. Mm.
ni watoto wa mtu mmoja. Lakini shida kubwa inayokuja ni kwamba Waisraeli wanagombania eneo moja na Wapalestina.
Kulingana na historia. Mm.
Sasa nitakuja kutoa vizazi.
Mm.
Hichi ndio kilianza kutawala hapa, hawa wakaja wakafanya hivi, wakaja wakafanya hivi. Kwa hiyo kifupi ndio hivyo. Kwa hiyo ongea afu mimi nitasummarize.
Okay.
Naamini watakuwa wameelewa ndugu zangu.
Wapenzi watazamaji, nafikiri mmesikia historia ya wana wa Israeli na taifa hilo. Najua tumeongea mengi zaidi na nina uhakika mmejifunza vitu vingi sana, ikiwemo mimi mwenyewe nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sijui kulingana na taifa hilo la Israeli. Na kwa sasa hivi nitamwalika yeye kumalizia katika kufunga. Mimi nafikiri leo tutakuwa tunaishia hapo na tutakuwa tuna vipindi vingine vingi, tutakuwa tunazungumzia mambo mengi, lakini kwa leo kulingana na hili, nina imani umejifunza vitu vingi sana. Karibu mchungaji, ili tuweze kufunga.
Ya, mimi nashukuru sana, Bwana wabariki ndugu zangu. Lengo kubwa ya vipindi hivi tu ni kuja, neno la Mungu lina nguvu kuliko neno la mwanadamu. Na sisi kama Wakristo kuna umuhimu wa kuelimishana haya mambo ya imani. Ni elimu ambayo ni ya muhimu. Ni kama vile kiatu, ukinunua kiatu bila kiu kitachafuka. Kiu ina polish kiatu. Ina kiatu kingae. Ndio kama vile haya mambo ya elimu. Sio kwamba mpaka umesoma ndio ujue, lakini inasaidia kupolish wokovu. Na Wakristo wengi sana hawapendi sana kujua imani yao. Wenzetu wanajitahidi kufundisha watoto wao wakiwa wachanga kama Waisraeli. Kwa sababu Waisraeli wao kama vile sisi tunakwenda Jumapili kanisani, unajua wao chenye wanafanyaga? Wao wanakwenda kanisani, ile Torati ile vitabu vitano vinasoma vyote hiyo siku. Hebu ndio wanatoka kanisani saa ngapi? Kitabu cha kwanza, cha pili ni vitabu vitano. Lakini hili ni kwa sababu gani? Wale watoto wanapokuwa wanakuwa wakiwa wamejaa ile imani yao, ndio maana wana msimamo mikali. Na hata sisi wa Pentekoste na sisi wa Kristo ni vizuri kujua Biblia dipo. Kwa hiyo mambo haya ni ya muhimu. Mungu awabariki kama ilivyo kawaida yetu. Mungu akutane na mahitaji yenu, walio wagonjwa Mungu awaguse.
Lakini kama una swali lolote unataka kuuliza, una jambo lolote unataka kujua la kuhusu imani hii na Biblia, uliza na sisi tutaandaa kipindi, tutakuja kujibu. Bwana wabariki.
Mungu awabariki sana, tunashukuru. Tutaonana tena wakati mwingine. Kuweni na wakati mwema. Asante.
Amen.
Shukran.